Na watazamaji wa Super TV, ni siku nyingine tena ya furaha kwa wana Yanga baada ya kuibuka na ushindi wa bao 2-1, ushindi ambao umewapa furaha kutetea ngao ya jamii. Niko na babu pamoja na mashabiki. E bwana, ushindi mmeupokeaje?
Ushindi tumeupokea kwa mikono miwili, maana balaa lilofanyika kutajia wewe Aziz Ki na balaa, ni kutajia wewe Mayele usiseme, sikwambii huyo Dickson Job, achana nao, tumeua hatari.
Unaonekana una furaha sana. Ulitarajia ushindi huu leo?
Nilitarajia, nilikuwa nina uhakika kwa sababu kile kikosi tulichokuwa nacho ni balaa, ni shida. Yaani walikuwa wanajulikana kabisa Simba wanalala na ubingwa tunatangaza kabisa tushabeba. Yaani tunaambia ubingwa Yanga tumebeba, hatufungwi mechi hata moja.
Watu mlimisi sana kutetema. Ligi imeisha, Mayele hajatetema, amekuja kutetema leo siku ambayo Yanga kapigwa. Wewe unajisikiaje?
Mimi kwa kiukweli kabisa, kwa mapenzi ya Fiston Kalala Mayele, nina uhakika atatetema. Na hapa nilipo japo kuwa ni shabiki lakini natetema. Oya, uhakika, oya, uhakika, oya.
Mwanangu, babu, mambo vipi?
Na wasalimu kwa jina la Yanga.
Babu, unaonekana ni mtu mwenye furaha sana. Unajisikiaje baada ya Yanga kushinda leo?
Beauty, beauty. Beauty, beauty. Nashukuru kwanza kwa kunipa nafasi hii. Yanga klabu kubwa, Yanga timu kubwa, ina wachezaji wakubwa wa kimataifa. Ndio maana hapo kina Bigirimana kutoka Newcastle. Yanga cha kwanza naweza nikasema, cha kwanza nikatoa onyo. Amuiwi Fiston Mayele anaweza kumaliza hata na magoli 700. Kwa sababu ukija kuangalia mtu kama Aziz Ki, mtu kama Bernard Morrison, leo tuko na mtu hata 5. Sema hatukukaa vizuri. Chengine natoa onyo kwa ndugu zangu wa viongozi wangu wa mpira. Sawa, wamegombana na ndugu yetu, sio sisi. Maana leo nimeona kuna mchongo fulani unataka itokee bila uwezo wetu binafsi kama klabu kubwa kuonyesha vitu vikubwa, leo tungekuwa tumekufa. Ndugu zetu wawe na bifu na msemaji wetu, wasiwe na bifu na klabu yetu. Huko wanatushika babaya, tutaumizana. Yanga klabu kubwa, Yanga timu kubwa.
Babu, Yanga imeweza kuchukua ngao ya jamii. Yanga iliyocheza leo unaiona kabisa inaenda kuingia kwenye makundi.
Sio Yanga imeweza kuchukua ngao ya jamii. Yanga mara ya pili inachukua ngao ya jamii. Chengine Yanga ni timu ya kwanza na kuahidi ambayo inaenda kuchukua ile kombe la klabu bingwa. Wao wanaoishia fainali, sisi ndio tunaenda kulichukua kulileta hapa. Tunaenda kulileta hapa. Cha kwanza kocha Nabi, unajua mtani haifai umdhalilishe. Ushanisoma. Kocha Nabi leo alitaka muingize Bigirimana. Angeingia Bigirimana watu wangekufa 9. Ila mtani huwezi kumdhalilisha. Ushanisoma. Yule Bigirimana kwanza Bigirimana anaweza kapiga mpira hapa na Mbagala ukamfikia mtu. Ushanisoma. Ndugu zangu wana Simba watafute, bado namaliza niacheni. Ndugu zangu wana Simba watafute kiongozi. Hakuna klabu yoyote inaongozwa na Muhindi duniani. Wahindi waongo. Ukitaka kuamini Wahindi waongo, angalia movie moja inaitwa Singham. Mtu anatua ngumi hapa ndio kuangukia Mbagala. Wahindi waongo.
Abu, neno la mwisho kabisa. Dar es Salaam Young Africans msimu uliopita imechukua makombe yote matatu. Msimu huu umeanza imechukua ngao ya jamii. Unaona makombe mawili pamoja na Mapinduzi. Yanga anaenda kuchukua tena msimu huu?
Yanga, ngoja sasa tofauti unaokuja. Msimu uliopita siku ya Mwananchi tulifungwa goli ngapi? 2-1. Msimu huu tumefungwa ngapi? Kwa hiyo ile moja tuliishinda sisi ndio ilikuwa kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo msimu huu tunachukua yote.
Yote babu.
Yote manne.
Asante sana.
Matano.